Kwa majina mimi naitwa Eliab Makoha Masinde. Mimi ni mshiriki wa Jehovah Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi yeye mwenyewe alisaliwa mwanadamu, lakini yeye roho yake si ya mwanadamu. Hakuna mwenye aliambia ati wewe ni Mungu. Yeye mwenyewe alisaliwa na amejifahamu yeye ni Mungu. Yeye hii dhehebu alisimama mwaka wa 1960, na vile alisimamisha hii dhehebu alisema, mimi nimefuata kukuja kwa nyinyi wana wa Israeli mlipotea, na mimi nimekuja niusanye wana wa Israeli kabila 12 kutoka kwa Waafrika. Akasema mimi ni Mungu. Na mwaka wa 60 huo mimi nilikuwa mtoto wa miaka 9, nilikuja na wasasi yangu. Na vile nilikuja na wasasi yangu, yeye alituonyesha, alikuja na hii Biblia. Alikuja, mimi nimepepa amri 10 za Musa hapa. Akasema sasa mimi, nyinyi mkinifata tutatembea na nyinyi miaka 40, na mwenye atafika huko ataona mengi na atajua. Basi na sisi wasasi yetu walitoka hapa Kenya, walikuwa kwa mashamba ya wakoloni hapa Vigege hapa, sijui kama mnajua Kitale hapa hapa hapa, kwa shamba ya msungu anaitwa JB Steen. Wasasi yangu walitoka hapo, na vile nilifika hapo kwa Jehova, alikuwa anaongea mimi ni Mungu, lakini mimi nilimwangalia maneno yenye anasema, tukakuja kwa Biblia, na yeye alisema nimekuja kama mwizi. Maana ya kukuja kama mwizi, aliwacha miujiza. Hakuonyesha miujiza watu, alisema miujiza ni ujinga, hata mtu mwenye hanitaki atanifata kwa sababu ameona miujiza. Sasa mimi ninaongea basi. Na kweli vile nilifika miaka 25 nikasoma Biblia hii nikamuona kweli ni yeye. Lakini Waafrika waliangalia maneno yake wakakataa. Yeye akasema mimi nimekuja kama Noa, vile Noa alisema.